Wewe sasa umetoka tu shuleni unakuja kulala hapa kwenye kochi tena.
Leo nimechoka
Alafu nimekutafuta muda wote huo, nilikuwa nataka kukuambia kuwa nani, kuna vitu nataka kukuambia tena umekuja kulala huko.
nilikuwa nimetoka mazoezini pale. Nimechoka kidogo.
Ulienda kucheza mpira tena.
Yeah, nimechoka
Sasa mimi nilikuwa nataka nikwambie kwamba mimi sio baba yako. Mimi sio baba yako.
sawa. Lakini si umeshaniambia.
Hivi nilishakwambia?
Umeshaniambia hii ni kama mara nne hivi.
Manake mamako nilimuoa akaja na wewe. Akaja na wewe, wote wawili mkaja humu ndani. Kwa mimi sio nini? Mimi sio baba yako. Mimi unajua mamako hakwambiagi ukweli. Mamako amekupata akiwa na form 3.
Naye kashaniambia.
Ah, alishakwambia.
Lakini
Alikwambia kuwa alitembea na mwalimu.
hapana, hajaniambia
Sababu inabidi akwambie ukweli, alitembea na mwalimu. Na huyo mwalimu mpaka saizi yuko hai. Na huwa anaenda hadi kumsalimia.
kadam
Mi sio baba yako. Mi
babangu.
sio baba yako. Sorry, sijui nitakuwa nimerudia na leo. Leo hivi nimekwambia mara ngapi?
Hii mara ya nne uniambia.
Ah, lakini sinakukumbusha, unaweza ukasahau ukahisi mi babako. Maanake mi hii nyumba nilijenga ndo nikaona nimuoe. Ndo hivyo. Kwa hapa yani hapa mpo tu kama hivyo. Lakini ni jambo la msingi wewe ujue kuwa mimi sio nini.
Sasa tumefika fikaje hapa?
Hapa mmefika kwa tiketi ya mamako, maanake mamako ndo alifanya nini? Aliolewa hapa. Alivyoolewa akaja na wewe. Kwa hiyo mimi sio babako. Nenda nioshe gari kwanza. Nataka kuondoka.
Gari si nimeosha asubuhi.
Umeosha asubuhi. Sasa humu ndani unaona hizo na taa zote hizo zinatakiwa kupukuta.
Nimeosha gari.
Unaona mwanga wake unatoka hafifu. Pukuta hizo taa, nenda washroom kufagie, ndo upumzike. Maliza huko basi ufagie na uache. Chap chap. Sio unalala hapa, yani we hapa ni kama umekuja kumtembelea mama yako. Yani hapa we sio, yani sio kwako, kwenu hapa. Sawa, nenda fanya kazi.
Sawa.
Hurry up, hurry up, haraka.
Sawa.
Haraka na kusubiria.
Sawa.